Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Yeah. Ah, nje ndikũra rĩngĩ.
Wewe unajua nimetoka kama gusi.
I have never seen that.
Mimi nauliza wewe mzee namna hii. Si wewe ulikuwa umelipwa? Yaani mimi naongea, nasimama juu ya gari, napiga maneno yangu, alafu wewe hata upigi nduru, haupigi kelele, haupigi shangwe.
Ai, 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 ai. Ak.
Maneno yako namna gani?
Aca tinie woi.
Sasa wewe nisikize mzuri.
Kanchil kandai.
Simulitishe 5,000 kupiga nduru. Na si wewe ulipewa hiyo pesa?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Na sasa mbona wewe upigi nduru?
Niko na homa mkubwa. Aki. Nilikuwa nasema unakosa kusikia.
Sasa nikuulize namna hii.
Yeah.
Wewe unaona kama mimi ni mtu, do you think I'm a madman?
About dakie maboi tiga ici. You are not a madman.
Yeah?
Yeah.
Wewe unanielewa?
Njohera woi.
Wewe unanielewa?
Kuko ngĩũrathiĩ Laikipia, nĩ Laikipia kana nĩkũ? Nitapiga nduru.
Sasa utapiga nduru gani? Sasa saizi homa gani uko nayo?
Oh, haitoki kwa tumbo.
Wacha nisikie kama hiyo.
Watu wa Nyandarua. Hi, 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 hi. Usikii bana, watu wa Nyandarua wamesema sisi hatukupewa pesa ya kukushangilia Kimani Ichung'wah. Sisi pesa tulipewa ni ya kusikiza rais peke yake. Kimani Ichung'wah, pesa yako haukuleta hapa. Sasa huwezi tuongelesha. Wamemkataza hajaongea mpaka akamaliza. Well representing us Nyandarua.
My people, Kimani Ichung'wah ameshughulikiwa leo vizuri Nyandarua vile inafaa. Arudishe meno ndani sasa. Kimani Ichung'wah, you are losing it. It started from Al Jazeera. Sasa saizi tunajua utapunguza mdomo na utapunguza kelele. Listen to the people.
Mheshimiwa Rais, mimi akaide mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Haya, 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 nimesikia mambo yenu.
The people of Ol Kalou, which is in Nyandarua County, have decided to show Kimani Ichung'wah some really bad things, eh?
Hapa Nyandarua tuliamua kitambo, watu kama Ichung'wah hawatawahi ongea, hawawezi sikizwa siku hata moja. We shall never listen to them. Hapa hata wazunguke Kenya ingine yote waharakiwe vizuri. Hapa Nyandarua mambo yao kwisha. Haiwezekani mtu akiwa kwingine anaongea cheche za matusi na ukosea viongozi wa Nyandarua heshima, alafu akija hapa tumlaki kwa njia ambayo iko na heshima. Haiwezekani. Na tunaambia Kasongo ni sawa, wewe kuja na ulete maendeleo. Hata wewe maneno yako tulimaliza, kura hutapata, lakini maendeleo wewe leta. Maendeleo leta, lakini kura zetu hupati. Na hakuna mtu wako na shida na rais. Nobody can heckle the president. Lakini hivi karagosi yake wakora kina Ichung'wah na wengine, those sycophants, they have no room or space here.
Watu wa Nyandarua, nimewatolea kofia. Ati umesema ile 2000 ilikuwa ya kusikiliza rais peke yake. Hawa wabunge wote wengine wakiongozwa na Kimani Kimanogo warudishe ujinga kwao. Amenifurahisha sana watu wa Nyandarua. Unajua walikuwa wanafikiria 2000 itatosha kusikiliza wote. Hawa watu hawajui sisi ni wanabiashara na tuko biashara. Hata kusikiliza. Wanafikiria tuko hapo kusikiza bure. Nyandarua umenifurahisha sana. Nginya mami wa ngoma. Mami wa ngoma mwamwira acoke na kũu na micere yake na mutu. Na going forward hivyo ndivyo inafaa. Kiambu is the headquarter. Hata kama tutasikiliza rais sababu ya hiyo 2000 yake ni sawa. Lakini hawa wengine kama hawajachoma, sisi tuko biashara. Watu wa nduthi wa mama ni kazi, pesa.
Kama mtu hatachoma afikiria atakulia ile 2,000 ya rais, arudishwe kwao kwa nguvu.
We, watu wa Nyandarua. Rada mazee, mbona mnaonyesha Kimani Ichung'wah siku mrefu mazee? Mtu alikuwa Alliance, nyi mnaweza mkuia mkali. Sasa bana, nimeona Kimani Ichung'wah, unajua of course hata nashangaa bana hakuna majority leader kwa bunge, kumbe Kimani Ichung'wah kwa Mount Kenya. Nimemwona alikuwa huko hivyo pande za Nyandarua, unanipata? Alikuwa ameenda kwa company amri jeshi kwa hizi maraundi zenye amekuwa akipiga wapi? Huko pande za Mount Kenya. Lakini sasa leo watu huko hivyo pande za Nyandarua usikii saa mazee wameamua zi, wameamua zi. Bana, hiyo mbogi imeheckle from the word go mpaka time amepatia na microphone. Lakini sasa kama kuna kitu imenishtua ni kwani ase wa Nyandarua ni kama wanachagua wako na ngori na huyu na huyu na huyu. So for example, hawana ngori na amri jeshi ya Kibonga. Now that ngori in terms yangu yenye mimi naiweka ni terms ya kuheckle. Hawana ngori na amri jeshi ya Kibonga. Kimani Ichung'wah akichukua ndio hao tena na skyrocket. Akipeana microphone na nyamaza juu after vile alimaliza alipatia Nderitu Muriithi, huyo saa ni chairman wa KRA. Yeye akabonga vizuri, hakuwa na mambo. Haya, Faith Gitau basi huyo ni women rep wao. Ye pia bana ameona siku mrefu, na mimi hata mahali penye niko nikiweza kuwa tu poa, lakini unajua majamani wa shameless. Juu Faith Gitau alai bilai watu watamwaibisha pale kwa ballot box. Mimi hata ningemwambia asisimame, lakini wacha asimame. Hata Kimani Ichung'wah nangoja sana kuona kama hii tour ya amri jeshi itafika pande za Kikuyu, ndio nijue kama Kikuyu amekasirika vizuri na huyu Kimani Ichung'wah ama namna gani. Juu unajua Kimani Ichung'wah kuna ile time ya Gachagua after ameimpeachiwa alikuwa mpaka anaongea mbaya kwa bunge akisemanga, oh, hawa watu wanatuambia ati tusiende nyumbani, kwani leo asubuhi nikikuja hapa nimetoka wapi na mimi sio mtu mwenye nimelala hapa hivi kwa bunge. So unajua akimake sentiments kama hizo bana, kwanza akiwa kwa floor of the house, watu wanashangaa mazee, hizi ni mambo gani bana zenye huyu jamaa anaweza kuwa anasema. Unajua pia Faith Gitau wakiwa na Gachagua, sorry, wakiwa na Kimani Ichung'wah, wote wawili walikuwanga mstari ya mbele kupiga ouster Gachagua. Lakini saa hizi vile tu Gachagua anasemanga mimi walinituma niende nyumbani, sasa ndio mimi hata nakaanga nyumbani ni kwa Mnyoro. Lakini sasa hao wenyewe kutoka wanitume nyumbani, hawaendangi nyumbani. Najua after leo mazee, although tunasema ase ni wa shameless, Kimani Ichung'wah bana anafaa kujifikiria sana, ajiulize. Mimi nilikuwa people's favorite. Hebu imagine hawa watu huko hivyo Nyandarua hata hawaoni dimples. Okay. Achani hiyo part. Yaani nyinyi mnapigia mtu mwenye ako na dimples nduru. Kwani nyinyi ni watu bana wenye mko namna gani? Lakini sasa tukuje kwa story serious. In as much as hii mbogi ilikuwa inapigiwa nduru, kuna mavitu zenye nilikuwa nasikia wakisema. Although Kimani Ichung'wah amecut speech yake, yeye alikuwa anaitisha vitu za akisemanga I don't buy fear, mambo ya kabro, wale watu vijana wenye huko hivyo na Kware wapatiwe wafanye kazi. Ye speech yake haikuwa na mambo. Ile speech iko na mambo hata akipigia ngoma kelele, imekuwa ni ya Faith Gitau. Faith Gitau amekuwa anaambia amri jeshi that amemuongeza deni nyingine ya 240 million enye kuna shughuli iko hapo inaitwa Olkalou Dairy. Lakini Faith Gitau Olkalou Daily. Daily Daily huko ni wapi? Ama ni Olkalou kila siku? Okay. Chana kwa kapati. Sasa hiyo Olkalou Dairy ilienda ikachukua deni ya 240 million. Amini usiamini amri jeshi. Over zile madeni zote zenye ako nazo, amerudi akabandikwa hiyo ingine. Then bado kuna stadium yenye kuko hivyo yenye ameambiwa achangamkia hospitali, na amri jeshi alikuwa anaambiwa na Faith, wewe usiangalie ile makelele yenye iko hapa hivi. Hiyo ni kitu kidogo. Na bado Faith akimalizia akaambia amri jeshi kama inawezekana on top of ile deni arudi amuongezee gari 50 za makarau.
Watu wangu wa RutoMustGo. Si nilishinda nikiwaambia hawa watu wasikutishe na picha. Ground ilienda kitambo. Eh? Huo ni Kimani Ichung'wah. Anaambiwa hapo Olkalou uongei. Kwanza watu wa Nyandarua County, asanteni, asanteni. Na kama ulikuwa kwa hiyo rally, mi naanza kukuombea leo, lazima uende mbinguni. Watu wa Nyandarua, Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki na poleni sana, hatukuwa tunajua hivyo ndio mnakuanga. Kuanzia leo heshima iko juu. Sasa hivi ukipatana na mtu wa Nyandarua unamtolea kofia. Umeona Kimani Ichung'wah? Hata Faith women rep huko pia hata yeye hajaongea. Amesema wataki kusikiza Kimani Ichung'wah na Faith. Na Riggy G alikuwa amewaon nyinyi. Akasema kusikiza uongo ni 5K. Na kama mmepea watu 2K, kama Ruto amepeana 2K, hawa watu wengine hawezi ongea. Ni Ruto peke yake aongee, alafu aende. Na hivyo ndio Riggy G alisema. Watu wa Kiambu na watu wa Nyeri. Next, kama Ruto afikishi 5K, wakina Ichung'wah wasiongee. Sawa? Na Ichung'wah, si tulikuambia siku ya maandamano ulituchekelea sana ukisema aje ati hawa na watu gani wanaandamana wakikula KFC na chupa ya maji.
Ukadanganya president, ukamwambia impeach Rigathi, after one week watu wa Mount Kenya watakuwa wamesahau. Hawa watu wamesahau kweli? Hawa watu unaona wamesahau. Na unasema tu huwezi pigiwa kelele. Mbona umeharakisha kuongea? So watu wa KBB, hivyo ndio ground iko. Si mlikuwa mnatutisha jana na juzi na mapicha na wamama wakiimbaimba. Wamama wa Laikipia. Watu wa Nyandarua wameonyesha ground is very slippery for Kasongo. Umeona? Ichung'wah, wewe ndio unadanganyaga Ruto, unamwambia wewe ndio kingpin sasa. Jione. Anyway, Ruto na watu wa KBB watu hawataki. 2027 RutoMustGo. Na ni kama ground inasema si ati Ruto must go peke yake, ni Ruto must go na hawa wakora wake wote, kuanzia kwa Kimani Ichung'wah. Sasa sijui hata Kiambu itakuwa aje. Anyway, watu wa Kiambu na watu wa Nyeri, next ni nyinyi, tunawangoja. Msituangushe. Muona vile Nyandarua wameanza? Muendelee na huo mtindo.
Kiongozi wa walio wengi bungeni amezomewa katika eneo la Ol Kalou katika ziara hiyo ya Rais William Ruto. Wakazi walimtatiza alipokuwa akitoa hotuba yake baada ya waziri wa habari na mawasiliano William Kabogo kutoa hotuba yake.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, leader wa majority katika bunge la kitaifa.
Rais, Mheshimiwa Rais, mimi akaide mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Haya, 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 nimesikia mambo yenu.
The president must come to terms with the reality.
He says these are hypothetics.
No, he must come to terms with the reality and not listen to people around him. The reality is, number one, Mount Kenya for the president is gone. He can confirm with his people, intelligence and the rest. It is gone. Number two, the country is angry and restless. Number three, nobody believes in everything he says. In anything he says. Nobody.
Nyinyi watu wa Nyandarua mnaweza kuwa wajeuri sana. Nyinyi watu wa Nyandarua, nyinyi ni wajeuri sana. No we wa Madonyi mnamkataza oge kwa nini? Lakini nimeulizia nikasema, mkasema wanasema huko kwa ground kuwa hawakuwa wamepewa za Madonyi. Ile pesa walikuwa wamelipwa ilikuwa tu ya mtu mmoja tu kuongea, President William Ruto. Hiyo ndio tu 2,000 walikuwa wamepata, lakini za hawa wengine hawakuwa wamelipa. Inakaa huko biashara kamenoga. Nimesikia hata watu wa pikipiki saizi hawabebi. Hawabebi watu wa 100, 200. Wako full time job. Wanalipwa vizuri sana. Watu wa Nyandarua wamesema no, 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 no. It can't be that. Kimani Ichung'wah ukuje uongee na hujalipa. Ile pesa ilikuwa imeingia ni ya mtu mmoja tu, William Samoei Ruto. Huyo tu ndiye alikuwa amelipa pesa ya kuongea. Nyinyi wengine hamkuwa mmewalipa. So that's why wameambia Kimani Ichung'wah, keep quiet. Keep quiet. Keep quiet. Huwezi ongea huku mpaka ulipe. Next time Kimani Ichung'wah, make sure that ukikuja Mount Kenya hata share yako iko hapo ndani. Ndivyo watu wakusikize. Saizi wanalipwa kuwasikiza.
Eh, maclip zenye hutaonyeshwa kwa TV ndio hizi sasa.
Sasa hata zile vitu zilikuwa zinaniboni eti hizo pikipiki, kila pikipiki iko na watu wawili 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 wawili. Hebu angalia, that means watu wa nduthi na watu wamebebwa hata ndo walikuwa wanajaza msafara. Now you can imagine kama ilikuwa tu natural, watu wa mlima wametokelezea. Kama wenye walikuwa na pale Ichung'wah asiongee, umeona ni nomo ile nomo yenye hatuonyeshi kwa TV. Na umeona wenye wanaletwa kwa hiyo msafara, umeona ni wangapi? Now you can imagine. Okay.
Watu wa Nyandarua leo hawajatuangusha. Watu wa Nyandarua wameambia Kimani Ichung'wah toka. Kimani Ichung'wah amejaribu kuongea kaambiwa nyamaza, toka toka. Watu wa Nyandarua. Kimani Ichung'wah amejaribu kusema mimi siuzi yangu oga sijui nini vile anajipiganga kifua. Watu wakamwambia kuna Nyandarua toka. Yaani watu wa Nyandarua after kuchukua zile pesa wamepewa na hao watu bado wameenda wakaambia Kimani Ichung'wah toka. Ilikuwa strong message walikuwa wanatuma kwa Ruto. Wanamwambia wewe na maadvisors wako wa Mlima Kenya wanasema ni maadvisors kina Kimani Ichung'wah na wale wengine wote hatuwataki na mtaenda nyumbani 2027. Ilikuwa message watu wa Nyandarua walikuwa wanatuma kwa Ruto. Watu wa Nyandarua sio wajinga. Yes. Wamemwambia toke. Kimani Ichung'wah ametolewa mbio Nyandarua. Nyandarua hongera bwana.
Tulisema Kenya ni home. Nyandarua hoye! Unajua, at first I thought Nyandarua the only Mau Mau, or should I call him Gitungati, ni huyu. Nilidhani huyu peke yake ndo Mau Mau Nyandarua. Kumbe nyinyi wote ni Itungati Nyandarua. Leo mumetufurahisha. Yaani Kimani Kimanogo, mumesema kama hajatoa yake 2,000 huko haezi ongea. Kenya ni home. Tulisema Kenya ni home. Watu wa Nyandarua. Nyandarua, Nyandarua, Nyandarua. Ati mmesema 2,000 ilikuwa ya Ruto aongee. Kimani Kimanogo, mumemfukuza kama burukenge. Ati kama anataka kuongea alifaa alipe pesa yake kando. Nyandarua, mumetufurahisha. Ni kama waru inafanya kazi. Kenya ni home.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Alright. Some about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hii mkutano utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavape. Put him in a blunt na mseti kwa mapep. Sindo Gen Z na msitu underrate. Yo gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna banjaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary.
Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love to sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh. Eagle One, hey, they not, they not, they not like, hey. You think the they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb, check the stories how you want. And Drake, they're not rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rest there for bitching. You Malibu mo, ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas will get a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The old national option. Pussy, nigga better straighten they posture. Got favors all up in Compton. Might break this with a doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident. I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck the Wayne from my he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home. That didn't deserve him either. Nigga like you to the city. Nigga better not speak on something. And your homeboy needs subpoena. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I repass them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Look at that, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get the West up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in rain.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details.
Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea, lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda, na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir,
I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sio milima, tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no? E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to Your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.